Okay, waziri mstaafu Mzee Warioba amesema waliokufa ni wengi kuliko vita vya Kagera. Sasa mimi kama Mtanzania, wakati wa vita vya Kagera mimi sikuwepo na nilikuwa sijazaliwa, na kama sijazaliwa hakuna mtu mwenye takwimu sahihi ya swala hilo. Lakini vile vile watu waliokufa kama ilivyosema kwamba Tanzania waliokufa hakuna mtu mpaka sasa mwenye takwimu kamili. Tunasubiri mamlaka ambazo tayari zimepewa jukumu la kuchunguza ili kubaini. Hasa mimi nikizungumza hilo nitakuwa nazungumza kitu ambacho napandikiza roho nyingine kwa Watanzania na mimi sitaki. Umeelewa? Mimi kutoa takwimu kwamba watu kadhaa walikufa, nitakuwa ninachukua mamlaka ambayo mimi sitaki kufanya nini hiyo sensa. Nimepata vizuri. Hata mzee wangu Warioba sidhani kama amefanya sensa, kaifanyia sensa, kaifanyia wapi? Sijajua sensa kaifanyia wapi, lakini siwezi kuunga mkono maneno yake aliyozungumza kwa mara mwisho, kwa kuwa kwenye vita vya Kagera mimi bado baba yangu ndo alikuwa kwenye mzunguko labda wa bao la kwanza au la pili, ili mimi nifanye kiumbe kipya. Ili nizalie sijui. Kwa sijui ilivyokuwepo. Baba huwezi jua. Sasa ilikuwa ni mwaka 70 na ngapi? 78, 79. Ilikuwa 70 na ngapi? 78. Vita vya Kagera miaka gani? 78. Bado mimi yani hata ile shawaja ingia wetu na mama yangu kuzaliwa mimi. Sasa mimi sijatezwa kuwa mimba, sija mimba. Bado labda sijatuma kuwa mimba. Sasa siwezi kusema kwamba mimi siku nilikuwa nimezaliwa. Kwa hiyo siwezi kutoa nini? Kutoa takwimu kwamba watu waliokufa vita vya Kagera walikuwa ni wengi kuliko nini? Kuliko watu kwenye uchaguzi. Mimi hiyo siwezi kutoa kwa sababu sina nini? Sina chombo cha takwimu hicho. Na hata kwenye historia ya vita vya Kagera sijawahi kuona idadi ya watu waliofanyaje waliokufa vita vya Kagera.